Okay. Karibu kwenye hii tutorial. Kwenye tutorial hii tunajifunza namna ya basically kutengeneza kikombe na mayai. Okay, straightforward, naanza na kikombe. Ukibonyeza Shift A tuna add cylinder. Hii hapa cylinder. Hapa tuko kwenye hii hapa viewport shading. Ngoja nirudishe kwenye hii viewport shading, tuache materials preview. Tumeweka kwenye viewport shading. Bonyeza moja. Nataka ipande juu kidogo. Kwa hiyo na edit mode G Z mpaka hapa. Ni assume hapa. Alafu na select, nafuta hii face hapa juu, then na select hii ya chini na scale, no, na extrude alafu na scale down mpaka hapo moja, and then G Z naisogeza mpaka hapa. Then na extrude scale na extrude ndani kidogo hapo, sawa. Then na add another loop hapa na scale kidogo hivi. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumeshapata kikombe kwa upande wa nje. Sasa niweke sehemu ya kushikia na add loop cut ya kwanza naiweka hapa, alafu loop cut ya pili ambapo kikombe kitashukia naweka hapa, yeah. Then add loop cut mbili tena hapa ndani, then na scale z axis mpaka hapo. Okay, nabonyeza tatu kwenda kwenye side view, then select hii na hii, hii na hii. Hapa ndio mshikio utakapotokea wa kikombe hiki. Lakini so far ngoja nishushe kidogo hii. Shift Alt na select G Z mpaka hapa, then narudisha tatu na select hii, hii, hii na hii. Okay, nafuta hizo face mbili. Yeah. Sasa hapa hivi na add loop cut mbili tena, scale mpaka hapo. Okay, ku maintain ile tu roundness kidogo, naweza nika select hii na hii afu nika scale kidogo hivi, na hii hapa na hii nika scale kidogo hivi, japokuwa sio muhimu sana but yeah. Kwa hiyo hapa na select hii first, Shift Alt ukiselect hii una select yote, au ukidouble kwa mwingine ukidouble click ina jiselect face nzima. Kwa hiyo nabonyeza moja, no, na moja kwenda kwenye front view, then na extrude kwenda kwenye x axis mpaka hapo hivyo. Labda hapo inakuwa iko vizuri. Na rotate y axis, labda hivyo kidogo, then na scale z axis hivyo. Aha, ya imekaaje? Ngoja nirudishe kidogo kwenye z axis hapa, then nainua kidogo hapa, nikiweka kwenye side view hivi na scale hivyo, then na extrude tena kwenda kwenye x axis G mpaka hapo. Naangalia imekaaje, na rotate y axis mpaka hapo, then na scale x axis kidogo hivyo.
Haya, narudi tena kwenye front view hivyo. Hivi vitu vingine tutavishughulikia baadaye. Tuna extrude down hivyo, swala ni kuileta hapo na rotate x axis hapo. Okay, kwa hiyo nikiwa nimeselect hapa, shift alt na select hapa, then na search, kwa mwingine ni space bar, kwa wengine ni F3. Una search, una bridge edge loops up, tayari tunakuwa tumesha bridge hiyo sehemu. Kwa hiyo tuna add another loop hapo, then GZ. Mpaka hapa tayari tumeshapata nani, tushapata ile mshikio wa kikombe. Kama utataka kuspend more time kuweka vizuri ni juu yako. Kwa mimi hapa nimefika sehemu nzuri tayari ambayo naihitaji. Okay, nakuja hapa juu na select hii, yani inue kidogo mpaka hapa, then extrude scale mpaka hapa, then I extrude z axis. Sasa ili uweze kuona ndani vizuri, ili usije ukakosea, make sure unakuwa kwenye wireframe mode. Ukibonyeza Z unakuja kwenye wireframe mode, then GZ let's say mpaka hapa. Nakuwa imeshakaa vizuri. Tukirudisha huko kwenye kwa hiyo tuna extrude scale mpaka hapa, labda narudisha kwenye moja, afu narudisha kwenye frame huku hivi mpaka hapa, alafu na face na insert face, narudisha kwenye solid mode hii. Naweza nika add loop cut mbili hapa ili baadaye kuwa kuna matokeo mazuri ya hiki ninachokifanya. Natakiwa hapa chini pia niweke loop cut moja itakayoshuka mpaka chini usawa huu, na hapa juu niweke loop cut moja itakayokuja mpaka usawa huu. Okay, mpaka hapa hivi kikombe tayari kimekamilika. Kwa addition tu nitataka nitengeneze chai yenyewe itakuwaje huku ndani. Kwa hiyo nita select hii, nita select hii face, hii face, hii face, hii face, namalizia na hii ya mwisho. Kwa hiyo hii itabidi ni duplicate ili kusudi nipate ile layer ambayo ndio itakuwa layer ya chai. Shift D tuna duplicate hii. Tuna P selection inakuwa ni kitu kinachojitegemea. Hichi hapa tayari. Kwa hiyo hii ndio itakuwa ni chai yetu. Kwa hiyo na extrude scale mpaka hapa, tuna insert face, naweza nika add labda 5 loop cuts. Na ukitaka unaweza ukazirename kabisa. Hii hapo ukaita kikombe, ukaja hapa inaitwa cylinder, tukaita kikombe. Na alafu hii ya ndani hapa ambayo tulikuwa tumeitengeneza tukaiita chai. Sasa mpaka hapa tayari tumeshapata kikombe na chai. Kukiweka vizuri, unakuja una select, unakuja kwenye edit mode, make sure kwanza una search smooth, shader smooth tayari. Na hii ya ndani pia ukiadd shader smooth sio mbaya. Hii hapa shader smooth. Tunakuja kushika hiki kikombe sasa, ili kiweze kuwa kizuri zaidi, tuna add modifier. Kuja una add modifier, unakuja kwenye general, unakuja kwenye multi resolution, una select multi resolution. Utaona kama hakuna kilichotokea, lakini ukija kubonyeza hapa subdivide, utaona tayari imeanza, kuna mabadiliko yametokea. Kwa hiyo hapa hivi, kwa hiyo kuna namna ilivyojikunja hapa sijapenda sana. Ili ikae vizuri nita add loop cut moja hapa ikae hapa ili ku maintain kidogo shape ya hii kikombe hapa. Namna hiyo. Haya, so ndio hivyo. Ukitaka kuongeza hizi nani ikiwe na nani, unaweza ukaongeza tena hivi, ndio kinazidi kuwa kizuri zaidi. Ukiona huu mkunjo haujakaa vizuri, unaweza ukaja quick hapa kwenye edit mode, ukaja kwenye sculpt mode, ukaja kutafuta hii hapa grab, uka select grab, Make sure ukiwa kwenye view ya hapa, kwa hiyo unaweza ukachezea vyovyote vile unavyotaka. Labda hii je, tuisogeze kidogo hivi, kidole kiweze kupita vizuri. Vyovyote vile utakavyotaka wewe mwenyewe. Okay. So narudisha tu kwa mfumo ambao mimi nilikuwa na uhitaji zaidi. Tayari hapa kikombe tumeshapata. Sasa kinachofuata ni material, kuweka material. Material, lakini kabla ya material ngoja tu parent. Tunachukua sasa, ukimove kikombe utagundua chai inabaki, inabidi tu parent hii, shift una select hii, control P, set parent to object. Kwa hapa hivi umesha parent. Kwa hiyo kikombe tayari tunasogeza, material tuta add baadaye, tunasogeza pembeni. Ngoja tuweke kisosi hapa hivi cha kwa dakika chache tu, dakika 0. Tuna add cycle. F, alafu tuna extrude mpaka hapo. Ngoja ni delete kwanza hii face hapa juu, then hivyo ya na extrude scale mpaka hapa, extrude scale, yes, then I extrude the axis, extrude scale mpaka hapa, then I extrude scale mpaka hapa, then I insert face. Ya kisosi cha uongo na kweli hapa tayari kimeshapatikana. Ya, yani weke hivi, then extrude scale kidogo hapa. Haya, mpaka hapa, na ili tukue kuna muonekano mzuri tu naweza nika extrude scale kidogo hapa, alafu nika add loop cut moja ambayo itakuwa very close hapa na hapa hivi nita add loop cuts mbili ya na hapa intrude hapa inatosha. Ya okay. Sasa mpaka hapa hivi kisosi tayari. Kama kawaida tuna select yote na search smooth, shader smooth tayari, then tunakuja ku add multi resolution, tuna subdivide mara moja, tunakuwa tumeshapata kisosi cha kiaina hapa. Kama nilivyosema material nita add mwisho. Tayari hapa hivi tumeshapata kikombe na kisosi. Tunaweza ukaamua kuweka chai hapo juu, lakini lengo langu hapa yakae mayai. Hapa yakae mayai. Na naanza kutengeneza yai. Yai ni very simple kwa sababu umeshapewa huku hivi sphere hii hapa ipo tayari. Ukichukua hii sphere ukienda kwenye wireframe mode, hata ukiselect hii ukaja kwenye proportional editing, bonyeza 0, bonyeza G hivi, maana yake unaweza uka set yai unapotaka. G, ongeza ukubwa kidogo, G, G ukubwa tena kidogo, je, niongeze ukubwa tena, alafu G na kupunguza ukubwa kidogo. Ya, na assume hapa yai tayari. Kama wewe utaona halijakaa sawa, tengeneza la kwako huko likae sawa.
Okay, na add smooth shader. Yai liko tayari. Nashusha hapa chini kwenye kisosi GZ, then na scale hii hapa. Aya. Haya. Aha. Sasa hapa na add ili ikae vizuri, nafanya shift D na duplicate hii hapo, then na scale, naomba proportional editing, bonyeza 0 na scale kidogo out. Hii itakuwa ndio layer ya nje ya yai, then napiga P. Hapa kutakuwa kuna layer mbili za yai. Okay. Hii moja hata nikifuta kwa nje haina shida. Je, tufanye hivi. Nafuta hii, nafuta hii. Hapa ni baki za hii. Sasa hapa ukibonyeza K ni knife. Kwa hapa hivi nitakata vile nitakavyoona mimi inafaa. Na wewe utakata huko kwa namna utakavyoona inafaa, ili mradi tu upate matokeo ambayo utayahitaji wewe. Oh. Hiki kisosi kinanisumbua hapa na H ku hide, taendelea baadaye. Bonyeza Alt H ndio ku unhide. Okay. Nakata hivyo hivyo hivyo. Okay. Yeah. Okay, mpaka hapa tayari. Sasa nafuta hii layer ya nje hii yote. Hii, hii. Okay. Oh. Okay. Haya, hii ndio ya kufuta na delete. Kwa hiyo mpaka hapo tunakuwa tumepata sehemu ya kwanza, lakini ili ikae vizuri huwa na add loop cut moja hapa ambayo ni control R mpaka hapa. Hii hapa leo haijakaa sawa, ngoja niondoe hiki face selection, hiki hakijakaa sawa hapa. Okay, narudi hapa then control R tena na add loop cut hapa, then K kujoin hizi. Control R, then sehemu iliyobaki na join kwa K mpaka hapa. Okay. Control R hapa, sehemu iliyobaki K naziunganisha namna hii.
Hii process ya kuweka hii layer moja sio muhimu sana, japokuwa ukija kwa kuna kitu nitakuja ku apply kinaitwa solidify. Ukiapply solidify kukiwa hakuna layers za kutosha, inaleta matokeo ambayo sio mazuri, ndio maana naweka hivi. Kwa hiyo ukiona haina maana unaachana nayo, kwangu mimi ina maana. Okay, hapa okay, mpaka hapa na assume tayari kwa kutengeneza layer ya nje ya yai. So ile iko tu yani haina thickness kubwa, kwa hiyo ndio nita add sasa ile solidify hiyo layer. Yes, ndio hiyo ndio kwa naihitaji. Kisha add solidify. Sasa solidify ukija kwenye setting zake kwenye thickness iko 0.01, lakini huwa ina grow inward au outward. Kwa hiyo mimi nitaipeleka inward. Yeah, tayari. So nikichukua hii pia nikafanya shift D, nazungusha kidogo, hii itakuwa ni sehemu nyingine ya yai. Na labda hii ni scale juu kidogo, alafu shift D, hii pia itakuwa ni sehemu nyingine ya yai. Ngoja ni rotate kidogo. Okay, lakini hii nitataka iwe half, kwa nita select hii X na delete, then na delete hiyo. Then extrude scale labda mpaka hapa, then na insert face hapa hivi nita add loop cut moja tu isogee irudi mpaka hapa. Okay, sio mbaya kwa mpaka hapo. Kwa hiyo naweza nikafanya alt H nikarudisha kisosi. Sasa nikivuta hili yai utagundua ganda yai linabaki. Kwa hiyo tuna parent huyu, una parent kwa huyu, control P, parent to object. Kwa hiyo tuna set vizuri hapa ili visiachane. Oh, shika ganda hii, una set vizuri ikae vizuri hapa, labda na hii ikae somewhere here G, okay, alafu na hii ikae hapa. No, imeingia, ime intersect. Okay. Ya, mpaka hapo ni tayari. Sasa nita add material moja bado, Shift A na add plane hii hapa. Hii plane ndio sehemu kama itakuwa ndio kama meza yetu. Oh, yai zimetokea chini. Oh. Hii ni okay. Je, ipande juu kidogo, panda juu. Na wewe umetokea chini, panda juu. Wewe ya, na wewe panda juu. Okay, ndio hivyo. Ukitaka ili visikusumbue tena kupanda panda na kushuka, una parent tena, unashika hii, unashika hii, unashika hii, select hii, control P, set parent to object, unakomba hizi parent kwenye kisosi. Kwa hiyo sasa hivi ukimove kisosi, oh, ukimove kisosi na mayai yana move. Simple, kama ambapo ukimove chai, ukimove kikombe na chai na yenyewe ina move. Sasa na add material kwenye huu au ubao wetu. Tunakuja kwenye material preview. Unakuja kwenye UV editing, tunakuja hapa kwenye material, una add material. Unakuja hapa una change kutoka kwenye image kwenye color to image texture. Unaenda kutafuta texture yako wewe, ambao mimi nina texture yangu tayari nimeshaiandaa ya ubao. Hii hapa hivi. Nikija kwenye material preview au ukiscroll hapa, oh, mbona sioni vizuri? Okay, ubao uko hapa, lakini ngoja ni select everything kwanza, Then nipandishe juu kidogo ili niondoe hizo wireframe nisizione huko chini. Okay, tayari ubao nimeshaweka hapo. Ya, ngoja narudi kwenye layout. Tayari nimeshapata text ya ubao, lakini ili ing'ae vizuri napunguza kidogo roughness hapa, naweka 0.3, 0.3. Okay. Ya, hapo tayari. Sasa ili tuweze kupata material vizuri, unakuja kwenye render hapa na change from EV to cycles. Alafu na add light. Ngoja ni change material ya kikombe, nipe pia material yake na add new material. Itabakia hiyo hiyo nyeupe, lakini nitapunguza hapa mpaka 0.3 au 0.0. Ngoja niangalie kwanza 0.4 itakuwa imekaaje, na hii na ipa material hivyo 0.4 kwa sababu haitakiwi kupata kwenye roughness inakuwa 0.4. Yeah. Alafu kwenye yai, ganda la yai nipe material gani? We utaangalia mayai huwa yana nini. Nenda bandani kwenu kaangalia yai huwa lina cover yake inakuwaje. Nikikosea mimi sio na wewe ukosee. Kwa hiyo nitacopy hii material hapa, nitai apply pia hapa na sasa. Inakuwa ni yai la pili. Hii hapa yai la ndani na material yake ni hii hapa. Hapa nitaweka 0.3, 0.3 nani material yake. Nakuja kwenye hii na yenyewe nitaweka 0.3 roughness, 0.3 roughness. Lakini hapa hivi inabidi niweke kiini cha yai. Nita add another material, una add another material. Kiini cha yai sijua kina rangi gani. Ni sijui ni rangi gani na add. Sijui ni hii, sijui ni ipi. Ni add gray. Ngojeni. Okay, tutakuja kutesti zaidi tukishaweka material zaidi. Sasa hivi na assume tu nitakayoiweka ndio hiyo hiyo unaishi nayo. Au nipunguze hapa. Okay. Tutakuja kuweka tukishaweka material vizuri tutajua inakuwaje. Na sijui kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa, mimi sijui. Okay. Tunakuja kwenye chai. Tuna add material ya chai. Chai hapa hivi tunaweka tu, unakuja tuweke kwenye grass materials. Then hii tukiipa nyeusi nyeusi tunakuwa tumeshamaliza. Au kama unataka chai ya maziwa, tunaweza tukaipa hapa hivi. Unaweza ukaipa nyeupe fulani hivi kama okay, inatosha hiyo hiyo. Haya, ili tuweze kuona vizuri kitu tulichokifanya, tuna add light. Shift A, light pointer right. Unaweka hapa juu, ngoja niinue kidogo mpaka hapa ya. Sasa ngoja niweke light, niweke upande huu hapa. Ili uweze kuona light na influence vipi, unakuja hapa kwenye preview ya hapa. Unaweza ukaona. Sasa sijapenda ilivyoonekana sana, lakini mpaka niweke hii niweke 50 light, lakini nakuja kwenye world tab hapa, nakuja ku change iwe giza, total dark. Nimestack au yeah, nataka iwe total dark, alafu light yangu iko wapi hapa? Nakuja kwenye light yangu niweke 500. Yeah, hii ndio nilikuwa nataka. So mpaka hapo umeweza kuona namna gani Tunatengeneza nini, chai na mayai. Ukitaka kuongeza mbwembwe nyingine ni juu yako. Nimeweka source of light ni moja tu hii hapa, lakini naweza nika add labda na hapa pembeni kidogo, alafu nikairotate hivyo. Okay. Haya, ukitaka kuongeza unazi unaweza ukaamua kukatakata vipatiko patiko viweke hapa hivi, weka chumvi kidogo, unamalizia. So far mimi hapa nitaongeza kamera. Ngoja nirudi kwenye object view kwenye hii. Ili nipige picha kama ambayo uliiona kwenye thumbnail. Okay. Hii hapa. So make sure una comment, una subscribe, sio una download tu. Kwa wale wanaotaka tutorial za kutengeneza mtu from scratch kuanzia zero mpaka unafanya motion pia, unanitafuta tu. Hizo tutorial sigawi bure, hizo zinauzwa. So karibuni. Sasa hivi mpaka wakati mwingine tena. Sasa hivi nitarenda. Karibuni mpaka wakati mwingine tena, msubscribe, mcomment. Karibuni tena.